Siku ya kwanza katika mwezi huu wa tatu mwaka 2011, ninapokaribisha katika kipindi kingine cha Jambo Tanzania, ikiwa ni kipindi kinachokuletea mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na taarifa ya habari, yale yaliyoandikwa katika magazeti pamoja na mahojiano wageni wetu tulioalika. Kukuendeshea kipindi hiki mimi ni Jafari Haniu, lakini kwanza ni taarifa ya habari inayosomwa kwako na Jo Kiampa.
Naam, uhali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo. Hii ni Machi Mosi, TBC1 Habari. Rais Jakaya Kikwete ametoa hotuba yake ya mwisho wa mwezi wa Februari na kuzungumzia masuala matano ya kitaifa likiwemo lile la milipuko ya mabomu katika kambi ya jeshi Gongo la Mboto nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, na kusema kuwa serikali imeamua kubeba gharama za ujenzi wa nyumba zilizobomolewa na milipuko hiyo ya tarehe 16 mwezi Februari.
On Monday, we saw hundreds of protesters on the streets of Tripoli protesting against the Gaddafi regime.
Masuala mengine aliyogusia rais katika hotuba hiyo ya nusu saa ni pamoja na hali ya usalama wa nchi aliyosema kuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kinaitia mashaka kwa kutia hofu wananchi kupitia mikutano yao, kama anavyoripoti Lawrence Diauli.
Mwisho wa mwezi kama ilivyo ada, Rais Jakaya Kikwete amehutubia Watanzania kupitia vyombo vya habari, wakati huu masuala muhimu yakiwa ni matano. La kwanza ni milipuko ya Gongo la Mboto, ambapo kubwa lilikuwa likisubiriwa ni fidia kwa waathirika wa milipuko hiyo iliyosababisha vifo vya watu 25 na wengine 512 kujeruhiwa, huku mali na nyumba za raia zikiharibiwa. Hapa Rais Kikwete akaeleza uamuzi wa serikali.
Utekelezaji wa agizo la kutambua na kufanya tathmini ya nyumba zilizoharibiwa unaendelea kufanywa kwa nia ya kuwafidia ipasavyo. Kwa upande wa fidia, tumeamua kuwa serikali ibebe jukumu la kujenga upya nyumba hizo kwa mujibu wa kiwango cha uharibifu. Nimeagiza Jeshi la Kujenga Taifa lifanye kazi hiyo kupitia shirika lake la uchumi, yani SUMA JKT. Nimeamua hivyo ili kuhakikisha kuwa maisha ya ndugu zetu waliokumbwa na maafa haya yanarejea kuwa ya kawaida mapema iwezekanavyo. Aidha, nimeagiza Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ishirikiane na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kitengo cha maafa cha taifa kwa kuhakikisha kuwa utekelezaji unaanza mapema iwezekanavyo.
Swala lingine alilogusia Rais Kikwete ni hali ya umeme nchini, ambayo amesema ni bahati mbaya uhaba wa maji katika bwawa la Mtera umekuja wakati bado serikali haijatekeleza mpango wake wa kuwa na vyanzo mbadala vya nishati hiyo. Lakini wakati huu ambapo bado kuna mgao wa umeme, ameeleza hatua ambazo zimeshachukuliwa ili kupunguza makali ya mgao yanayoathiri uchumi.
Tarehe 15 Februari, Baraza la Mawaziri lilijadili na kuidhinisha mpango wa dharura uliopendekezwa na TANESCO wa kukodi mitambo ya kuzalisha umeme megawati 260. Baraza limeitaka bodi ya TANESCO na management ya TANESCO kuhakikisha kuwa mchakato huo unakamilika mapema iwezekanavyo ili kupunguza makali na athari za ukosefu mkubwa wa umeme kwa jamii na uchumi wa nchi. Aidha, baraza limesisitiza kwa pamoja na udharura uliokuwepo, sheria na taratibu za manunuzi ya umma zizingatiwe. Pia wahakikishe kuwa mkataba watakaoingia au mikataba watakaoingia ni ile yenye maslahi kwa taifa. Vile vile watoa huduma hao au wazabuni hao wawe ni makampuni yanayofahamika vizuri na yenye sifa stahiki na kuaminika. Natambua bodi na management ya TANESCO wanaendelea na mchakato wa kupata umeme huo wa dharura na wamekuwa wanafikiria mambo mbalimbali.
Kuhusu amani na usalama nchini, Rais Kikwete akaeleza kuwa sasa wananchi wana hofu juu ya usalama wao.
Wananchi wengi wameingiwa na hofu kubwa kuhusu usalama wa taifa letu na hatima ya nchi yetu. Ni mara ya kwanza Watanzania wamekuwa katika hisia hii. Hofu hiyo inatokana na kauli na vitendo vya wenzetu wa chama cha CHADEMA vyenye dhamira ya kutaka kuleta machafuko makubwa na uvunjifu wa amani nchini. Kufanya maandamano na mikutano ni haki ya msingi ya vyama vya siasa na ni haki ya raia.
Lakini kuigeuza fursa hiyo kuwa ni jukwaa la kuchochea ghasia, kuchochea machafuko, kwa nia ya kuiondoa serikali iliyoko madarakani iliyochaguliwa kidemokrasia kwa mabavu, ni matumizi mabaya ya fursa hiyo.
Rais Kikwete amesema matatizo yanayokabili Tanzania hivi sasa yanafahamika na hayawezi kumalizwa ndani ya siku 9 kutokana na hali halisi ya uchumi wa dunia na muungano wa uchumi wa Tanzania na uchumi huo wa kimataifa, akigusia kupanda kwa bei ya mafuta na athari zake kwa uchumi wa nchi. Kuhusu hali ya chakula nchini, Rais Kikwete amesema ni ya kuridhisha licha ya kwamba yapo maeneo ambayo yanakabiliwa na uhaba wa chakula, lakini tayari serikali imeagiza chakula kutolewa katika hifadhi ya chakula ya taifa na kupelekwa katika maeneo hayo. Florence Diauli, TBC1, Dar es Salaam.